Hali ya vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar bado imeonekana ikiongezeka siku hadi siku, ambapo kwa mwaka 2020 kesi za ubakaji zilikuwa 531, huku kesi 404 zikipelekwa mahakamani, kesi 110 zikiendelea na uchunguzi na kesi 43 ushahidi wake haujakamilika, ambapo mkoa wa Mjini Magharibi ukionekana kuwa kinara wa vitendo hivyo. Kutokana na changamoto hiyo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi anaamua kukutana na wadau wa kupinga vitendo vya udhalilishaji na kuzitaka mahakama kuhakikisha zinasimamia utekelezaji wa sheria namba 6 ya mwaka 2018.
Kama kuna mtu anafungwa maisha, kama kuna mtu anafungwa miaka 30, hiyo itakuwa ni mfano kwa wengine. Tuoneshe kwamba hili jambo tunalichukia. Isifike sehemu ikawa kila kesi 500 tunaambiwa wote wako nje kwa dhamana, 500 tunaambiwa kesi miaka 5. Tufike sehemu sasa tukubaliane kwamba hili jambo jamani tulipige vita kama nchi sote.
Aidha, Dkt. Mwinyi ameagiza kuundwa kwa kamati maalum ya kusimamia utekelezaji wa maadhimio yaliyopatikana katika kongamano hilo.
Tuunde kamati ya kufuatilia yaliyosemwa hapa, na nitaitoa kazi hiyo ya kuunda kamati pamoja na kutengeneza hadidu za rejea ili tuweze kuanza mara moja kwa kushirikisha wadau wa ngazi zote.
Upande mwingine, Rais Mwinyi amezitaka taasisi za kusimamia sheria kufanya mapitio ya sheria mbalimbali za makosa ya udhalilishaji ili kuharakisha usikilizwaji wa kesi hizo.
Wale wote wanaoshughulika na masuala ya sheria serikalini wakae chini walifanye hili kwa haraka ili baraza litakalokaa mwezi wa pili liende na mabadiliko ya sheria hizi.
Wadau wa kupinga vitendo vya udhalilishaji visiwani humu wamesema elimu zaidi inahitajika kutolewa ili kuondoa vitendo hivyo katika jamii.
Sasa imefika wakati tuhamishie nguvu zetu zote katika kuhakikisha vitendo hivi havifanyiki.
Kulikuwa na kelele DNA, DNA, sasa hivi ishapatikana pale, hatuifanyii haki kwa sababu kwanza la mwanzo tunachelewesha kwanza ushahidi. Mtoto analetwa pale ameshanawishwa, ameshakogeshwa, vile vitu vya muhimu nakuwa huvipati.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi amezitaka taasisi zote ambazo zinashirikia masuala ya udhalilishaji hapa visiwani Zanzibar kuhakikisha zinashirikiana ili kuondoa tatizo hili hapa visiwani Zanzibar. Kutoka ukumbi wa Idrisa Abdul Wakili visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.